Welcome guys, welcome back to my YouTube channel. And if you are new here guys, please don't forget to subscribe, share, like and comment. Na siku ya leo marafiki, nina kuja na story ambazo zinaweza zikawafurahisha, zinaweza zikawaburudisha pia na kuwafundisha. So from now on nitakuwa na posti stories. So please guys, subscribe, watch until the end, share, comment and like. So direct kwenye story ya leo, nataka niwasimulie story ya majamaa wawili ambao wote wana changamoto zao tofauti tofauti, ila wamekutana sehemu na wakaamua kuelezana ili kujua ni namna gani wanaweza wakatatua changamoto zao. So please guys, majamaa hao wawili naomba nimpe mtu wa kwanza jina lake aitwe Alphonce na mtu wa pili tumuite Max. So Mr. Alphonce alionekana ni mtu mwenye mawazo akielekea zake baa, na alipofika baa aliamua kuagiza kinywaji chake akakaa chini na akaamua kuendelea kupooza koo kidogo. Baada ya muda mfupi alionekana kuna mwamba mwingine anakuja, anaitwa Mr. Max. Mr. Max alikuwa anaelekea sehemu alipokaa Mr. Alphonce, na alipofika pale walisalimiana na vitu kama hivyo. So kama unavyojua wanaume wanaweza wakakaa au wanaweza wakafika sehemu wakapiga story au wanaweza wakakutana tu wakapiga story hata almost masaa 2 na wasijuane hata majina. So ndivyo ilivyotokea. So wakapiga sana story pale ya michezo, mambo ya sanaa na vitu kama hivyo. Lakini baada ya muda mfupi Mr. Alphonce kutokana alikuwa na changamoto yake ya kutokupata ajira, alikuwa ni mtu ambaye anahangaika anatafuta ajira, so ndio hivyo akaamua kumshirikisha Mr. Max, bwana, nina changamoto bwana, sina kazi hapa mjini, nafanyaje? So Mr. Max alichokisema bwana, pole sana, kwa sababu ni changamoto kweli ambayo inawakumba watu wengi. Kwanza ukiwa umemaliza chuo afu hauna kazi, lazima unakuwa na stress na vitu kama hivyo. So Mr. Max akamwambia tu bwana, pole sana, lakini Mr. Max akasema nimejifunza kitu, sio kwamba kila anayekuja baa anakuja kufanya starehe. Kuna wengine wanakuja baa kwa sababu wana stress zao, mawazo ni mengi, so wanakuja baa iza kubadilisha hata mazingira kidogo ili kupunguza hata stress. Unaona? So Mr. Max akaona basi na yeye ajaribu kuzungumzia changamoto alionayo kwa Mr. Alphonce ili kuonyesha kwamba changamoto zipo kwa watu wote. So Mr. Max akaanza kwa kusema mwaka 2017 nilifanikiwa kumaliza elimu yangu ya juu, yani chuo kikuu, na baada ya miezi 2 mpaka 3 nilifanikiwa kupata kazi kwenye kampuni moja ambayo iko vizuri na nikaanza kufanya pale kazi na nikawa kijana kweli ambaye ninajituma, napiga kazi, mwajibikaji, shupavu, natoa ushirikiano sana kwa wafanyakazi wengine. So nikawa mtu ambaye ninakubalika sana ofisini kutokana na ushirikiano niliokuwa nauonyesha. Mr. Alphonce akaendelea kusema kwamba anakwambia bwana, kutokana na zile jitihada nilizokuwa nazionyesha ofisini, maisha yangu hata yenyewe yalizidi kubadilika, nikawa najimudu vizuri, nikawa nimefanya maendeleo moja mbili tatu. Unaona bwana. Anakwambia baada kama ya miezi 8 hivi Mr. Alphonce akiwa anaendelea kufanya kazi zake vizuri, alikutana na binti mmoja ambaye alivutiwa naye, so wakaanza dating, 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 dating. Anakwambia baada ya mwaka na almost miezi 3 hivi Mr. Max na ule mwanamke waliendelea na mahusiano, ila baada ya kufika kipindi hicho Mr. Max alimpa ujauzito yule mwanamke. So ndo hivyo, na yule binti alikuwa anaishi na dada yake tu hapa mjini. So Mr. Max baada ya kuona ile situation na hali husika ya nyumbani kwa demu anakoishi na sister yake, akaona isiwe changamoto, akaamua kumchukua demu yule aishi naye, na kutokana na mazingira yake alikuwepo ni sio mabaya vile, ikawa sio changamoto. So Mr. Max akamchukua yule mwanamke akaamua kuishi naye kwake. So maisha akaenda, mwanamke akiwa na ujauzito hivyo hivyo, maisha yanasogea. So Mr. Max baada ya miezi tu mitatu wakiwa na furaha maisha yao vitu kama hivyo, anakwambia Mr. Max anakumbuka siku ya asubuhi tu, ilikuwa ni siku ya Jumanne, anaingia zake tu ofisini pap, bosi anamuita anamwambia Mr. Max, njoo. Anaenda pale bosi anamwambia bwana, Mr. Max, bwana itabidi uende Mwanza kwenye tawi letu tulilonalo kule ukafanye kidogo, ukawape training kidogo kuhusiana na shughuli zetu tunazozifanya. So Mr. Max akaona isiwe changamoto kutokana na hii kazi bwana, kuna ka benefit na pia inakuza career yangu. Akaona nimeipatia bwana, akaona basi fresh, akakubali. So bosi akamwambia kwa sababu hii issue ni haraka sana, ninakupa yani siku moja tu ya kujiandaa, yani ni leo, yani kesho tu, kesho kutwa, yani unatakiwa tayari uwepo Mwanza ili mwanze training bwana, wapigishe vijana wetu kule, wapigishe wafanyakazi wetu tulionao kule tawi la Mwanza. So Mr. Max akaona isiwe changamoto kweli, akarudi nyumbani bwana, akamtaarifu mkewe, bwana, nimepata opportunity ya kwenda Mwanza kufanya training ya na ofisi imeniamini, so nimepewa jukumu hilo. So ndo hivyo Mr. Max teke teke huyo mpaka Mwanza. So ameenda Mwanza kule na training ilikuwa inachukua wiki 3 tu. So ndo hivyo akaanza kuwapigisha, kuwaelekeza wafanyakazi wenzie, maisha akasogea. Lakini kipindi hicho anaendelea kutoa training, alifanikiwa kukutana na mwanamke mmoja ambaye pia ni mfanyabiashara anafanya biashara zake mikoa mbalimbali, so wakawa wameweza kuzoeana, waka exchange hadi namba na vitu kama hivyo, na ndio hivyo wakazoeana kweli. Ikafika sehemu wakawa na mahusiano ya karibu sana na Mr. Max. So huyo mwanamke naomba tumpe jina, tumuite nani? Tumuite Debora. So ndio hivyo wakawa wamezoeana sana na Debora, vitu kama hivyo. So Mr. Max baada ya wiki zake zile tatu kuisha, akarudi zake Dar es Salaam ambapo ndipo makao yake makuu ya kazi yake. So alivyorudi Dar es Salaam, maisha akaendelea na mkewe, ila hakuacha kuwasiliana na Debora aliyemwacha kule Mwanza akiwa anafanya kazi zake. So ndio hivyo maisha akasogea, maisha akaenda. Baada ya miezi kama 4 mbeleni, mwanamke wake akiwa na ujauzito wa miezi 7, Mr. Max pia alipata opportunity ya kwenda kufanya training mkoa wa Mbeya. So Mr. Max huyo hakukataa kwa sababu ni opportunity na kuna benefit kidogo unakuwa unapata kama mfanyakazi ukienda kutoa training sehemu kama hizo. So Mr. Max anasema bwana, mimi nikaamua kufunga safari teke teke mbele, akaenda. So training ile ilikuwa inachukua mwezi mmoja na wiki 3. So Mr. Max alipofika kule siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamkumbuka Debora, akaamua kumpigia, Debora bwana, mambo vipi? Poa. Wapi bwana siku hizi? Debora akamchana akamwambia bwana, mimi sasa hivi nipo Mbeya. Mr. Max anashtuka, upo Mbeya? Mbona mimi nipo Mbeya bwana? Njoo tuonane na vitu kama hivyo. Ndio hivyo basi, Mr. Max na Miss Debora akakutana, maisha yakaendelea pale, najua kama kawaida, na kutokana walikuwa wametengeneza mazingira ya karibu, mahusiano ya karibu sana, ndio hivyo akapigishana kweli, kisomo pale kikaeleweka.